Zaka min baladin ila akhar, zaka ikagurishwa kutoka mji kwenda mji mwingine, hilo pia lafaa, lakini ni makosa kama hakuna hayo. Wewe zaka yako huitoi hapa na umetajirishwa ni maskini wa hapa, wewe kuitoa kwingine ni makosa, bali wewe utajijengea chuki na wale maskini wa pale. Kula mwisho wa mwaka wakikuona wewe huwapi zaka, lakini wapata habari wapeleka huko, waweza kupanga njama wasije kufanya biashara na wewe, wasinunue bidhaa zako, waweza kupanga njama kuja kukuvunjia kituo chako cha biashara, kwa sababu hukuwatambua, si ndio? Hukuwathamini, hukuwajali. Sasa sheria, Mtume alipomtoa Sayyidina Abdallah bin Abbas kwenda Yaman, alimwekea mikakati ya kufanya katika dawa. Moja akamwambia, wakikutui katika suala la swala, waambie Mwenyezi Mungu faradha alaihim zaka, amewafaradhishia zaka. Kisha jumla hii ndio tunaitaka, tuukhadhu min aghniyaihim wa turaddu ala fuqaraihim, zaka ile yachukuliwa kutoka kwa matajiri wao kupelekewa maskini wao. Angalia hii lugha Mtume, sio kutoka kwa matajiri kwenda kwa maskini. Matajiri wao, matajiri wa hapa Dar es Salaam mathalan, kupewa maskini wao, maskini wa hapa Dar es Salaam wape, wewe ni tajiri wa hapa, wape maskini wa hapa, namna hiyo. Kwa hiyo dhal qurba tumeiona kwamba saa nyingine yaweza kuwa ni sababu ya naqlu zaka min baladin ila akhara wa min makanin ila ghairihi, kutoka mji kwenda mji mwingine, kwa sababu kuna nini, dhawil qurba kule, ukawapelekea zaka. Na Mtume ametuambia as-sadaqatu ala dhirrahimi sadaqatun wasila, zaka yako au sadaqa ukimpa dhirrahim, ule ambao kwamba ni familia yako, jamaa yako, katika dhawil qurba kwako, una thawabu mara mbili, malipo mara mbili, malipo ya sadaqa na malipo ya kuunga nini familia. Umeunga familia yako, umeitambua familia yako, umeithamini familia yako. Kwa hiyo Uislamu umetufundisha haya, dhawil qurba tusiwadharau. Jamaa zako ni jamaa zako, iwe namna yoyote. Wewe ni tajiri, umezaliwa familia maskini, bahati yako wewe, lakini hawa familia yako na utajiri wako wanufaike hawa kwanza kabla ya wengine. Umezaliwa wewe ni mjinga, familia yote ni wajinga, wewe ukaibuka umesoma, elimu yako kwanza inufaishe hawa familia yako kabla nini kwenda kunufaisha wengine. Hapa mwingine tukipiga mfano sasa, mathalan hapa kumetokea maafa Tanzania, Mungu asijalie, ni mfano tu, na Burundi nako kumetokea maafa kama ya hapa Tanzania, ikachukua msaada kuwapelekea watu wa Burundi, tutasemaje sisi? Unaona hapa Tanzania imetoa bilioni 70 kuwapelekea watu waliopatwa ni maafa Burundi, na hapa pia kuna watu wamepatwa ni maafa, hatusikii imetoa bilioni ngapi. Tutasemaje sisi? Serikali haikutujali, si ndio? Au sio jamani? Ndio mfano huu uchukue basi. Familia yako walala njaa, wewe angalia wengine, familia yako itasemaje? Unaona? Ndio Uislamu katika mafundisho mema, katika mafundisho mazuri inayotufundisha ni mtu kuangalia familia yake. Usidharau familia yako, usiikate familia yako. Wenyewe kwambia familia yako ni kama ubawa, wewe huwezi kuruka kama una mbawa. Familia yako ndio mbawa zako, familia yako ndio mbawa zako. Lakini haya matatizo niliyotaja ndio yaliyoko leo. Utamwona mtu marafiki zake atamnunulia kiatu, ama wewe shida yote bwana, sema mimi niko tayari na wewe bwana, kiatu jioni, usiku azunguka nayo kwenda kula chipsi, kwenda kula kuku, kwenda kula ice cream na nini. Familia yake maskini, hata unga wa ugali hawapelekei na papa. Wewe si binadamu, wewe ni mnyama. Wewe ni katika wanyama. Tena mnyama gani? Nguruwe. Wewe anta khinzir, wewe ni nguruwe, huna maana kabisa. Wewe ni najisi mughalladha ikiwa waishi namna hiyo. Khinzir, anta kalb wa anta khinzir, wewe ni mbwa, wewe ni nguruwe, na wewe ni najisi mughalladha. Waangalia watu wa nje wakati wa familia yako, wasaidia wa mbali wakati wa karibu. Nguruwe ni upi? Bali wewe ni zaidi ya nguruwe, wewe ni zaidi ya nguruwe, wewe ni mnyama kabisa wa hatari. Kwa hiyo tuchungeni familia zetu, ni mafundisho ya dini haya. Waati dhal qurba, wape wenye ukaraba, mpe mwenye ukaraba haqahu, wa haki yake.
Walmiskina, na maskini pia mpe haki yake. Wabna sabil, na msafiri mpe haki yake. Yale niliyosema jana kwamba kuna vilma vingine jamani, tukifasiri hatufai kupita tu. Pengine kilima kimoja yaweza kuwa kukifasiri na kukisherehe ni saa zima. Sasa kilima cha maskini mathalan, na kwa bahati nzuri Kiarabu chake ndio Kiswahili au Kiswahili chake ndio Kiarabu chake. Huyu maskini bana, neno la Kiarabu hilo, neno la Kiarabu, neno la Qur'ani, wal miskin, na sisi tutumia hivyo hivyo Kiswahili maskini. Na kama tunavyosema kwamba Kiswahili kimefinikwa ni Kiarabu sana. Siku moja mimi niko mahala nafanya darasa kama hivi, nikawaambia Kenya kule, jamani, mimi natoa dakika 5, dakika 5 natoa, mtu asimame azungumze Kiswahili, zikipita dakika 5 kama hakutia neno la Kiarabu, mimi nitampa shilingi 2000 zawadi. Basi na hapa sasa najitolea 50,000 za Tanzania. Mtihani interview imeingia ghafla hivi. Najitolea kutoa 50,000 za Tanzania kwa yoyote aliyokuwa tayari, nampa dakika 5 azungumze. Dakika 5 zikimalizika, kama hakutia neno la Kiarabu, wallahi thumma wallahi thumma wallahi, nitampa shilingi 50,000. Alo tayari? Na niko tayari, niko tayari. Sawa, dakika 5 tu usimame uzungumze. Kama dakika 5 hizo hukutia neno la Kiarabu hata moja, wallahi nitakupa na nishishe mswahafu na nimefunga na nimekula kiapo, 50,000 nitakupa zawadi. Alo tayari jitokeze. Jamaa, msifeni nyote bwana. Eh? Jamaa, kulia na kushoto. Kwanza hilo neno Swahili lenyewe Kiarabu.
Umeona kazi hiyo?
Lakini hili nitakusamehe. Wajua neno Swahili liko ndani ya Qur'an, sahil katika suratu Taha, falyulqi al-yammu bis-sahil. Sahil ni pwani, ufuoni huko. Kwa hiyo neno sahil, ukisema Mswahili, hiyo Swahili iko ndani ya Qur'an, neno Swahili sahil. Lakini hili nimekusamehe. Sasa anza na hili tulitoe. Mimi jana nilitoka kuelekea Magomeni kufanya kadha. Wewe unda tu maneno yako, dakika 5 zikipita, na wewe kama umefaulu, wallahi nakupa 50,000 zawadi. Naam, alo tayari? Niko tayari 50,000 na nishakula kiapo. Yaani mpaka niwaambie haiwezekani. Kwa Mswahili haiwezekani kuzungumza lugha. Utasikia unasikiliza taarifa ya habari. Sasa taarifa ni taarifu Kiarabu, habari ni ile khabar imetiwa jihene. Unasikiliza taarifa ya habari ni ile ile khabar, taarifa ni ile ile taarifu. Biashara, juzi Zanzibar nawaambia, angalia neno biashara. Neno biashara ni vilma viwili vya Kiarabu vimewekwa pamoja. Kilima cha kwanza bia, kumeuzwa. Kuna baa ya bia na kuna bia yubaa. Kwa hiyo bia kumeuzwa ni fi'l madhi mabni lil majhul. Shara ya shirini kununua. Sasa bia shara, kumeuzwa, amenunua. Maana kwa Kiarabu safi hicho. Bia kumeuzwa, shara amenunua. Watu fulani afanya biashara, maana yake auza na kununua, si ndio? Watu huja kununua, yeye akatoa akauza. Kwa hiyo neno biashara ni Kiarabu safi. Bia kumeuzwa, shara amenunua. Fulani ufanya biashara bana, Kiarabu, wewe uko Arabuni tu. Wewe bado uko Arabuni tu, haiwezekani. Kiswahili kimefunikwa sana ni Kiarabu. Sasa maskini, neno maskini twalitumia sisi kwa namna hii hii, maskini. Lakini tukitaka maelezo ya maskini, angalia, twarudi kwenye ile aya katika sura Tauba ya wenye kupewa zaka ni mafungu 8, ambayo kwa leo yamebakia mafungu mangapi? 7, kwa sababu alamilina alaiha hakuna tena, yamebakia mafungu 7 ni kupewa zaka. Sasa innama sadaqatu lilfuqara wal masakin. Mungu akianza.
Mfano ni huu, mtu ahitajia shilingi 1000, ahitajia shilingi 1000 katika kukava matumizi yake, lakini amepata shilingi 700, amepungukiwa ni ngapi? Ni 300. Tona kilichopungukia ni kidogo, huyu tunaweza kusema huu ni fakiri. Innama sadaqatu lilfuqara. Lakini mtu ahitajia shilingi 1000, ahitajia shilingi 1000, lakini yule kama ametajwa kwanza, maana anachohitajia ni kingi, lakini huyu kidogo anafueni. Ule ahitajia 1000 ana 700, huyu ahitajia 1000 ana 900, utaona huyu kidogo yuko juu. Sasa hii ni tofauti baina ya fakiri na maskini, na wote hupewa zaka, wote hupewa zaka. Innama sadaqatu lilfuqarai walmasakin. Na tuelewane vizuri kwamba wajua Kiswahili sitaona maskini ni ule hana kabisa, sio ufahamu wa kidini. Kidini aweza kuwa mtu ana nyumba ni maskini, ana gari ni maskini. Shekhe, mbona umezidi hivyo? Mimi nazungumza kwa shawahid, nazungumza kwa dalili. Qur'ani katika Suratul Kahfi imetaja kuna watu wamiliki, yani wana jahazi, jahazi ni miliki yao, lakini imewaitaje? Maskini na wana jahazi. Katika Suratul Kahfi kule Ijumaa tuisoma nyinyi, Qur'ani atuambia amma safinatu fakanat limasakina ya'maluna fil bahri, amma safina fakanat limasakina ya'maluna fil bahri faaradtu an a'ibaha wa kana wara'ahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba. Amma safina, ile jahazi ambayo Khidri aliitoa ubao ile, fakanat limasakin, ilikuwa ni akina nani? Maskini. Unaona, maskini wamemiliki nini? Jahazi. Kwa hiyo mtu aweza kuwa na jahazi akawa ni maskini, zaka mpe. Sio na jahazi hilo bana, lakini mambo hajatatuka. Aweza kuwa na gari, na gari si utajiri. Gari saa nyingine ni dharura tu, pengine ana mkopo adaiwa huko alikochukua. Kwa hiyo sio fulani bana, siku hizi bana ana gari bana. Mtu aweza kuwa na gari na ahitajia zaka mbele. Kama mfano huu, watu wana jahazi na imethibitishwa ni Qur'ani, wameitwa ni maskini. Amma safinatu fakanat limasakina ya'maluna fil bahri faaradtu an a'ibaha wa kana wara'ahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba. Kwa hiyo maskini hali yake ni ya unyonge, na Mola ni utendaji kazi wake huu. Wewe kwamba amekupa si akili sana, na ule kuwa amekosa si ujinga sana. Wewe kwamba umepata si akili sana, na yule kuwa amekosa si ujinga sana. Na lao ingelikuwa kupata ni akili, wanawazuoni wote wangelikuwa matajiri. Kuna wenye akili kushinda wanawazuoni? Jamaa, tufanyeni insafu. Kuna wenye akili kushinda wanawazuoni? Watu wamehifadhi Qur'an, utasikia fulani Qur'an yote iko kifuani. Angalia akili hiyo, Qur'an yote imeweka kifuani. Wewe hata sukulu Allah huipati vizuri. Sasa ingelikuwa kupata ni akili, wanawazuoni wangelikuwa ndio matajiri wa kwanza, sababu akili walizonazo wao zashinda akili za wengine. Lakini angalia umaskini waliokuwa nao. Ndio siku moja kuna bwana aliandika mashairi akasema, qultu lilfaqri aina anta muqimun. Siku moja umaskini niliuambia, wewe wakaa wapi? Mwanachuoni mmoja andika mashairi mazuri sana, qultu lilfaqri aina anta muqimun, niliuambia ufukara, wewe wakaa wapi? Qala li fi amaimi lulamai, ukanambia nakaa kwenye vilemba vya wanazuoni. Nyumbani kwangu ni kwenye vilemba vya mashekhe, na si rahisi kumpata shekhe ajiweza na nafasi. Kula shekhe utamwona taabani. Sasa wewe unajiweza, si akili. Kama una akili humshindi yule. Si mambo akikutania uenda kwa shekhe, mambo akikuzonga uenda kwa nani? Yesu una akili, mbona uyatatui mwenyewe? Sasa kupata sio kwamba una akili sana, na kukosa sio kwamba ni mjinga sana. Lao ingelikupata ni akili, ingelikuwa mashekhe ndio matajiri nambari 1. Sasa umaskini ulionekanwa, Bwana akauliza, wewe wakaa wapi? Lakini wewe maskini bwana msikuoni. Asema qultu fi amaim alulamai, qultu lilfaqri aina anta muqimun, qala li fi amaim alulamai. Wakaa wapi wewe maskini? Akamwambia nakaa kwenye vilemba vya wanazuoni, nakaa kwenye vilemba vya mashekhe. Pamoja na kuwa na mfahamu mzuri, mimi nimevaa kilemba lakini si mwanachuoni. Nimevaa kilemba alhamdulillah, lakini si mwanachuoni wala si shekhe. Nimevaa kutabaruku na wanazuoni na kutabaruku na mashekhe, si mwanachuoni wala si shekhe, lakini natabaruku na wanazuoni na vile vile natabaruku na mashekhe. Kwa hiyo kupata, ndugu yangu, si kwamba una akili sana, ni kama kuzaa. Kuzaa sio kwamba una maguvu sana, kwani ndovu wewe ni tembo? Kuzaa ni Mungu kukadiria tu. Waweza kuwa jitu ukajiona tafu na nini na nini, atamani kupata kijana kingine kiefiefe namna chembamba, pengine upepo mkali ukamwangusha, amezaa kama paka. Vijana mpangana namna hii. Sasa ingelikuwa ni maguvu, si ungelikuwa na wewe vijana? Au jamani, hayako haya ha? Ule na maguvu yake, bonge la mtu, ukimwangalia wewe, ukimwona yule ametokeza, lazima umpishe mapema. Lakini nao wengine nao utamwona maskini kiefiefe tabani, lakini yule akiingia kwenye mechi goli ametia. Yeye hapigi la ufunga tu, asubiri penalty yeye, akiingia ametia goli. Vijana wamepangana namna hii, naelewa hivyo. Sasa ni maguvu ya mambo, yenda kwa maguvu ndio mambo tajiri. Si akili kwamba una akili sana ndio umekuwa tajiri, ndugu yangu. Na ule ni mjinga sana ndio amekuwa maskini. Mungu amekupa tena kukuonja, linabluwakum, uko ndani ya mtihani. Fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman, wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahanan. Ukiwa tajiri, amma al-insanu idha mabtalahu, ni ibtilai, ni mtihani, kuwa na hadhari. Ukiwa maskini pia ni ibtilaa, uko ndani ya mtihani, waonjwa kuangaliwa. Kwa hiyo utajiri ni ibtilaa, umaskini ni ibtilaa. Kwa hiyo tujitahidini, kila mmoja aelewe kwamba uko ndani ya mtihani ufaulu. Maskini usitoe maneno sika sasa, huyu Mungu naye sasa mambo gani haya? Umeelewa? Saa nyingine maskini mwingine ukaa namna hiyo, Mungu naye is too much salala namna hii basi, itakuwa tayari umejifelisha, tayari umejifelisha mwenyewe. Hakuna is too much kwa Mwenyezi Mungu. Namna hii bwana, mimi na siku tatu sijala, ule pengine chakula kwa paka na mambo kule. La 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 la. Fa amma al-insanu idha mabtala, uko ndani ya ibtilaa, shekh, kuangaliwa. Uko ndani ya ibtilaa, ukiwa unacho ni ibtilaa, na kama huna pia ni nini? Ni ibtilaa. Jitahidi tu ufaulu, jitahidi ufaulu, usimtie kasoro Mungu. Mungu ana hikma yake. Siku moja kuna kiswa, kuna bwana tajiri alitoka na mahala fulani akapita kama saramala, fundi saramala, shika someno na nini, majasho yanamtoka. Wale tajiri akamwangalia, mbona pata tabu namna hii? Akamfuata akamwambia, bwana wewe hii kazi tangu lini ulianza? Kadha kadha mpaka sasa. Basi mimi nitakupa pesa ili wewe uachane na kazi, dharubu hii, tabu hii. Yule tajiri akavuta akampa yule maskini, akasema alhamdulillah. Sasa maskini alikuwa na pochi lake, ana kanda lake kubwa la ngozi, akaenda zile pesa akazitia kwenye ukanda ule, mfuko ule katika ukanda, ukanda wenyewe ni wa ngozi, akaingia kwenye mto kuoga, kuvuta mavumbi yale ambao na nini, ile harufu ile fuga kanda lile amelitundika kwenye mti, mara likaja ndege bwana, ndege na ngozi lile nukanuka, katukua ndege ule, akioga akimaliza mkanda umekwenda haupo. Kabidi arudi tena kwenye mbao zake. Ule tajiri siku hiyo akapita akamwona tena. Tajiri akana mawazo, jamani, ya tamaa hii, pesa zote nilizompa achane na kazi hii, amerudi tena. Alipokwenda akamuuliza, akamfahamisha kisa kilichotokea. Tajiri akampa nyingine. Yeye amsikitikia ile kazi ni ngumu, ni ya dharubu. Alipompa ule bwana siku ile akasema siweki tena juu. Akatafuta mahala akauficha, akaenda mtoni kuoga. Jamaa kumbe ameuona waizi. Kapita jamaa akachukua. Tajiri amekwenda huko, imekuwa ndio njia yake. Mara ya tatu akija amuona tena yule bwana. Haya, ngoja.
Na leo nimuuliza, akamuuliza, akamfahamisha kisa cha pili kilichotokea, akaambia wewe umeandikiwa kwa maskini, endelea. Hakumsaidia tena, endelea bana na msumeno wako. Mimi nitaka kukuondolea dharura za msumeno, kumbe wewe umeandikiwa msumeno kwenda tu. Basi tajiri hakumsaidia tena. Kwa hiyo kama umeandikiwa usipate, hata ufanye nini hutopata. Na kama umeandikiwa kupata, zitakufuata nyumbani, umelala simu zitalia, senti huingia tu. Umeelewa? Yaani kama umeandikiwa kupata hakuna ujanja, zitaingia tu. Na kama umeandikiwa kukosa hakuna ujinga, zitatoka tu. Yote ni qadar. Kuna kalamu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ati dhal qurba, mpe mwenye ukaraba haqahu, haki yake. Wal miskina, na maskini mpe haki yake. Wabna sabil, na msafiri, kijana cha njia. Kijana cha njia ni kinaya anil musafir, na kusudiwa msafiri. Msafiri, angalia sheria ilivyomsaidia msafiri. Ameambiwa swala aweza kukusuru, adhuhuri badili ya nne akaswali mbili, alasiri badili ya nne akaswali mbili, Aisha badili ya nne akaswali mbili. Kisha aweza kufanya jamii takdiman au taakhiran, magharibi na Isha akaswali wakati atakao, adhuhuri na alasiri, hii kwa ajili ya safari ameruhusiwa. Katika huu mwezi wa Ramadhani, Qur'ani imetuambia baada ya kuonyesha ufaradhi wa kufunga, faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar, huyo ni msafiri. Kwenye zaka pia juma halimpasi msafiri. Juma pia akiswali si ubaya, lakini halimpasi. Kwenye zaka pia na fungu lake, wabna sabili, msafiri na yeye hupewa kitu katika zaka. Msafiri, angalia Qur'ani, angalia Mola Subhanahu wa Ta'ala anavyojua dharura za waja wake, na yeye ndio aliyowaumba. Kwa hiyo msafiri ana haki yake. Na safari, wajua kuna masala mengine, saa nyingine kuna watu ukiambia bana waweza kula katika safari. Ni wakati ule bana ilikuwa watu wakisafiri na ngamia na farasi bana. Hivi sasa upanda ndege kuna dhiki gani? Wewe hujasafiri na ndege. Wewe onyesha hujasafiri na ndege. Pale unaposema sasa watu usafiri na ndege kuna dhiki, wajua ndege kabla hujaingia ndegeni dhiki zilizoko waweza ukaamua saa nyingine kuacha safari. Wale usafiri na ndege nafikiri wako wapigishwa msafa mlolongo mmoja mmoja, waulizwa hiki, waulizwa kile, funguliwa begi, dhiki si dhiki. Leo ukiziangalia hizo ni dhiki si dhiki. Siku moja tuko Jidda, twenda Maka kuhiji. Basi kuna kiongozi mmoja katika viongozi wa Kenya tuliokuwa nao asema, wallahi afadhali masahaba waliohiji na ngamia na farasi, ilikuwa hawaulizwi visa, hawaulizwi pasipoti. Sisi tuna dhiki bana, mara waulizwa hiki, mara waulizwa kile, mara mbona hapo kumepungua hiki, mara sijui. Kwa hiyo wewe kama waona safari ya ndege haina dhiki, maana wewe hujasafiri na ndege. Lakini ile ndege kabla hujaingia dhiki zake, waweza saa nyingine ukajiliwa ni mawazo, afadhali nisafiri tena. Kisha haya sasa tayari ushamaliza, umeingia, ushaingia ndegeni, bado sio kwamba umemaliza. Kwa hiyo hata safari za ndege zina dhiki zake, sio kwamba hazina dhiki, zina taabu zake. Hapa kabla kupanda kuna mambo umefanyiwa kadha wa kadha, kule nako ukishuka waulizwa hili, wasimamishwa hapa, foleni pale. Hayo yote kwenye farasi na ngamia hakuna hayo, lakini kwenye ndege yapo. Kwa hiyo ruksa imetolewa, usituambie kwamba ni wale wa zamani walikuwa wakisafiri na ngamia na farasi, sasa ni ndege hakuna tena, sasa ni basi hakuna tena. Iko vile vile, muhimu ni dharubu tu. Kama wapata uzito, sheria imebakia pale pale, waweza ukafanya nini, ukaitumia. Wala tubadhir tabdhira, Mola atufundisha, atuambia usifanye israfu kufanya israfu, usifanye israfu kufanya israfu. Mungu amekupa mali, usifanye israfu. Mungu amekupa alichokupa chochote, saa ya kula usifanye israfu. Ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjidin wa kulu washrabu wala tusrifu innahu la yuhibbu almusrifin. Usifanye israfu katika kula, usifanye israfu katika kunywa, ndo wala tubadhir tabdhira.
Usifanye israfu katika kutumia mali yako, wala tubadhir tabdhira. Na leo utatuona hasa katika mwezi wa Ramadhani huu Waislamu tumekwenda wrong side, mpaka tuseme kweli, yaani namna tunavyofuturu Ramadhani sivyo dini inavyotaka, mpaka tuseme hivi, sio mafundisho ya Mtume. Kuna wengine magharibi, yule imamu akienda ile a tu hajatamka kingine, yeye ashatia tende saba ndani ya mdomo. Ile a tu ya muadhini, tende saba na bajia na keke shatia mdomoni. Kisha baada ya hapo ana robo saa yofungua madhini, robo saa fungua mwadhini, dakika 10 fungua mwadhini, uswaliwa huko pengine raka kwanza, yeye bado afungua mwadhini tu. Yaani alikuwa ametatiana sana ule mwadhini, sasa yeye amfungua, na kama zilikuwa ni nyingi, kwa hiyo kufungua kulikuwa kuzito. Akitoka pale sasa ndio nyumbani, na nyumbani hafungui tena mwadhini, ndio kumfungua imamu. Nyumbani akienda hafungui tena mwadhini, mwadhini ameachana na msikitini, ndio kumfungua nani? Na kazi ya imamu ni kubwa kuliko nani? Ikiwa hapa msikitini dakika 10 afungua mwadhini, wafikiria akienda nyumbani dakika ngapi kumfungua imamu? Jamani, tunafunga ni sisi na tunaofuturu ni sisi. Tunavyofuturu nyumba zote za matajiri za maskini ni israfu. Kwanza aliyosema kwamba kuwe na futari sampuli kadhaa, uchache sampuli tano ni nani? Uchache kuna futari sampuli tano, nani alotufundisha? Nani? Ndio Mtume alikuwa akifuturu. Kuna futari sampuli tano hapa, na kuna wengine maskini tangu alfajiri mume akiinua mguu kitandani na mke hupanga futari ya magharibi. Haya mke wangu leo tutafuturu nini? Haya mume wangu leo futari alfajiri hiyo hupanga futari ya magharibi. Wengine wakasikia Ramadhani wakawita kwa mgumu kwa nini? Sukari imepanda. Wacha ipande sukari. Umeelewa? Yaani wewe fikira yako kwamba Ramadhani ni kula tu. Sukari imepanda, hakukufungika, unga ngano hununuliki. Yaani wewe fikiria mpango wa kula, fikiri mswahafu nitapata wapi? Si dharura. Kula ndio dharura yako. Ni makosa. Siku moja nawaambia wanafunzi wangu katika darasa, nikamwambia tufanyeni kitu kimoja. Ramadhani ikiingia, kuna mmoja ajipime kilo zake kwenye mizani. Kisha Ramadhani ikikoma, turudi tena kujipima. Tuangalie mambo itakuwa ni moja katika matatu. Ima umepungua au uko vile vile level yako au umezidi. Lakini sisi hakuna kupungua, hakuna kuwa pale pale, kuna mmoja huzidi. Sisi Ramadhani lau umejipima mwanzo wa Ramadhani kisha na mwisho wa Ramadhani ukajipima, lazima umeongeza kilo, lazima sababu mlo tuliokula Ramadhani si wa kawaida. Twala kwa israfu, twala kwa israfu, na ni makosa israfu. Na Mwenyezi Mungu alikataza israfu katika kula na kunywa, wakati ambao kwamba ilikuwa vyakula ni fresh vyote. Leo vyakula tunavyokula vyote si fresh. Sasa ukifanya israfu maana yake nini? Ndio utatuona hatuna afya tena. Wagonjwa mara kensa, mara sukari, mara presha, mara majani, sukari, majani zote ziko katika mwili wako mtu mmoja. Twala vibaya na vyakula vyenyewe si vizuri. Vyakula hata kama ni freshi, wala tusrifu. Je, kama ni vibaya? Vyakula vya makemikali, madawa, vile kuku taliona lina paja kama kikuta kile cha msikiti. Kuku huyo paja lake kama kile kipia pale. Wewe wala unasikia raha, na wewe kesho kutwa ukasema kula kuku wa gredi ukasikia raha, na wewe kesho kutwa kwa Abdallah gredi. Na wewe utafura pia. Tunakuita Abdallah gredi sababu kula kuku wa gredi mpaka umefura, kesho na wewe fura tena. Tuweni na hadhari bwana, hasa kwa vyakula vya leo. Wala lengo la Ramadhani sio kula sana, lakini sisi madhumuni ya Ramadhani ni kula sana, wala sana mpaka kupita mpaka. Sio israfu, haifai katika dini. Wala tubadhir tabdhira, wala usifanye israfu kufanya israfu. Innal mubadhirin, hakika wenye kufanya israfu, kanu ikhwana shayatin, wawe ni ndugu za mashaitani. Saa unapofanya israfu, wewe ndugu yake nani? Ndugu yake shetani. Shetani jamaa yako, shetani ndugu yako, na shetani ana ndugu, na shetani ana na vijana. Qur'ani katika sura hii aya za mbele, Mwenyezi Mungu alimwambia shetani, washarikuhum Fil amwali wal aulad, kuna watu mali zao wana musharaka na shetani, kuna watu vijana wao wana musharaka na shetani. Unapopiga magoti wewe wataka kupambana na hali yako, ukasahau kuleta dua Mtume aliyotufundisha, haya shetani asaidiana na wewe zaidi. Ndio huja vijana wakorofi, hata ukimsomea An'am 70 habadiliki. Kumbe ilikuwa kuna dawa nyepesi, dawa mzuri. Saa ile upiga magoti, Allahumma jannibna shaitana wa jannibi shaitana mimma razaqtana. Angalia sindano ya kinga hiyo. Leo utasikia vijana mara watajua kwenda hospitali, kuna kinga, kuna sindano, kuna tembe. Mtume ashatuwekea tembe. Saa ile uje shughuli ile, lakini wewe saa shughuli utafikiria dua bwana. Saa ile utakiwa ufikirie dua. Kama saa ya kuadhini, ya kufungua madhini, saa ya kufungua madhini ataka kwanza ufikirie dua kabla ya kula tende, kabla ya kula bajia. Inna lisaimi inda fitrihi la da'watan ma turad, ule mwenye kufunga saa ile ya kufungua ana dua akiomba hairudishwi. Lakini sisi ni wangapi wasiomba? Ni wachache. Wewe saa ile Allah, wewe tayari hakuna dua, hakuna nini, makosa. Kuna kisa kimoja kilinichekesha siku moja. Kuna bwana mmoja alimwambia mwenzake, wawili wamefuatana, akamwambia mwenzake kwa jokes kumtania, wewe mdada, wewe una bahati kama magharibi ya Ramadhani, bahati yako kubwa wewe kama magharibi ya Ramadhani. Sitojua magharibi ya Ramadhani, misikiti yote hujaa. Wafikiri watu wakwenda ibada? Sio hivyo bwana. Mbona dhuhuri hawaje vile? Lakini misikiti yote magharibi ya Ramadhani hujaa, sababu kuna tende za bure, kuna bajia za bure, kuna kahawa ya bure, kuna juisi ya bure. Hiyo bure hiyo ndio yaleta yafungua mambo hiyo, misikiti yote ikajaa. Kwa hiyo yule bwana anamwambia mwenzake, wewe una bahati kama magharibi ya Ramadhani, bahati yako kubwa. Basi na yule hakuchelewa, akamwambia na wewe umekosa bahati kama muadhini wa magharibi ya Ramadhani. Sikia maneno